Madereva na wamiliki wa magari madogo mkoani Morogoro yanayofanya safari zake katika baadhi ya maeneo wamegoma kusafirisha abiria, na hii ni baada ya kutoridhishwa na agizo la kuondoka stendi ya Msamvu na kuhamia stendi ya Mafiga. Mgomo huo umesababisha abiria kukwama kwa siku 2 kwenye stendi ya Msamvu, na hii ni baada ya kukosa usafiri, huku akiziomba mamlaka husika kuingilia kati na kutatua hadha hiyo.
Mimi nimetoka Tabora jana, nimekuja na familia yangu ya watoto wanane. Mpaka sasa hapa nahangaika, usafiri hamna, hela zenyewe za kutumia watoto wangu sina. Sasa ninafanyaje ndugu zangu? Naomba serikali tusaidie.
Kuna maagizo yalikuja kwamba magari yote yahamie stendi ya Mafiga. Kwa utaratibu ambao ilikuwa ili swala kama serikali ya mkoa itakiwa washirikishe wamiliki, wapewe utaratibu kwamba stendi itahamia kule, lakini kitu kimestukizwa na matokeo yake jana magari kwa kitoka safari yalikuwa yakizuiwa asiingie stendi, na ndio maana kwa ulivyoona changamoto magari yote yapo nje.
Tuko center Morogoro, magari yote yanaenda all over the country, karibu Tanzania yanapita hapa Morogoro. Kwa hiyo tukaona pale pia kuwepo ile stendi ya Msamvu, magari haya madogo ya kwetu ambayo yanatoka within Morogoro, kwa mfano Ifakara, yanatoka Kilosa, yanatoka Malinyi. Hakuna haja ya kwenda kubanana pale Msamvu wakati tuna stendi nzuri ya kisasa imejengwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tukaamua tuanze kuimplement. Siku nyingi walikuwa wanajua wafanyabiashara wote tulishakaa nao wadau wa usafirishaji kwamba ile ndio stendi yetu. Kama kuna kitu ambacho wanadhani tunaweza tukajadiliana kuboresha, lakini sio kwamba hawataenda kule. Kule lazima waende Mafiga, ile stendi lazima ianze kutumika. Lakini kama wana maoni yao, wana ushauri wowote, waje tukae mezani, watuambie tunaenda kule, lakini tunadhani mngeongeza hiki, mngepunguza hiki. Sisi tuko tayari kwa sababu tuko kwa ajili ya wananchi.
Azam TV, burudani kwa wote.